Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya jana tunafahamu kwa upande wa Haji Manara, msemaji ndani ya klabu ya Yanga, alikuwa na press yake na waandishi wa habari na mambo mengi aliweza kuyazungumza juu ya kufungiwa kwake, kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kamati ya maadili wamemfungia kwa kumuonea kwamba haijamtendea haki. Lakini kama kawaida mwandishi wa habari pia mchambuzi wa soka wa EFM Jemedari Saidi ameweza kuweka wazi baadhi ya mambo ambayo Haji Manara amekuwa akiyazungumza ambayo hayana kichwa wala miguu kutokana na maneno ambayo alizungumza. Kwanza Jemedari Saidi ameanza kwa kuandika, mimi ni nukuu kwa kile ambacho Jemedari amekiandika. Ameandika hivi kwamba kuna mahali lipo tatizo, sio bure. Ukisikiliza kuangalia video za wale wazee, ukiangalia video hii kwenye mahojiano yake na Salama, utagundua hii video na maneno yake yote inaishi mpaka sasa. Kama ule ndio ushauri wa wazee kwake na haya aliyoongea leo, basi haya mahojiano na Salama Jabir labda ndiyo mahojiano bora kabisa aliyowahi kuyafanya katika na kuyaishi. Ukiangalia anavyoongea utajiuliza, huyu aliwahi kuwa mkuu wa idara ya habari ya Simba na sasa anahudumu kwenye idara kama hiyo Yanga. Sisi kwenye mpira wetu tuna shida kubwa sana ise. Mkuu wa idara ya habari hana kabisa communication skills. He doesn't know how communicate in public, lack of public speaking knowledge. NB, huyu ndo mlisema kaonewa, anachukiwa. TFF wana visasi, huyu jamaa ni tatizo, hakuna anayemchukia wala mwenye kisasi naye. Hayo ndiyo maneno ambayo aliandika Bini Kazumari Jemedari Saidi. Akuishia hapo, akaongeza kwa kuandika tena maneno mengine. Kuna mahali lipo tatizo sio bure. Part 2. Mhamasishaji alikataa kwamba kwenye mzozo wake na rais wa TFF hakukuwa na matusi. Akaja akaomba radhi kwa kumkosea rais wa TFF na mpira kwa ujumla. Leo anakiri kulikuwa na matusi. Anaposema rais wa TFF aliongea maneno mabaya, alisema hivi kwamba watu wa Yanga wote wana vinyesu sehemu za siri muda huu. Haya sio matusi. Jamii inapaswa kumjua mtu huyu kama tatizo kuu kwenye mpira wetu. Huwa anabadili badili maneno kwa faida yake. Huwa anatafuta sana huruma kwa manufaa yake. Leo anahusisha vagi lake lile la Yanga, kwani Yanga ndo alimtuma kafanye fujo. Leo anasema kuhusu siku ya wananchi, yeye alikuwa Simba na Yanga walifanya siku ya mwananchi ilikuwa bora zaidi kuliko Simba Day ambayo yeye alishiriki. Yanga wanaweza kufanya jambo lao bila msaada wa mamluki kutoka Simba. Anataka huruma kwa serikali pale anaposema aliandaa ujumbe kwa ajili ya sensa 2022. Huo ujumbe si wa Yanga, sio wake. Yanga sio yeye, ni taasisi. Yeye atumikie kifungo. Yanga ina watu wengi, watafikisha ujumbe kwa serikali, yeye akiwa jukwani au nyumbani akiangalia kwa TV. Hakuna shaka huyu jamani tatizo sana. Anataja kuonyesha kwamba yeye ana nguvu na kufungiwa ni shida kwenye mpira, na anataka nchi istawalike kisa yeye kafungiwa. Yeye nani kwani? Ameendelea Jemedari Saidi makala yake, anasema kwamba serikali iingilie kati, anaonewa. Lakini anasema waziri alitoa hukumu kwenye hotuba yake siku ya tuzo. Nadhani pia serikali iwe makini na ianze kumfuatilia mtu huyu, anajiona kuwa juu ya mamlaka zinazomuongoza. Kila siku yeye ndiyo press conference, kaonewa, kaomba msamaha, Yanga inaonewa, Barbara anamuonea, Modewji ampendi, huu jamani tatizo.
Na hajijui kama ni shida. Kamati kusema kuhusu paketi ya cigarette, kibiriti cha gesi kuna shida gani? Kwani unavuta kwa siri? Familia haijui mpaka useme unadhalilishwa. Maneno haya dhidi ya rais wa TFF nia ni nini? Kwamba rais atoke mafichoni ajibu? Kwa nini yasingesubiri kamati ya rufaa ya maadili au kati tena? Ukicheka na mbwa utaingia naye msikitini. Hayo yalikuwa ni maneno ya Jemedari Said, namna ambavyo amekuwa akizungumza kwa namna yake, lakini pia aliongeza kwa kusema kwamba siku tukiachana na wadananda kwenye soka letu tutasogea. Kinyume chake leo watatuambia hivi, kesho vile, wakiamini sisi sote ni wajinga. Ameandika kweli kweli Jemedari Said. Ni baadhi ya maneno ambayo Jemedari ameweza kuyaandika juu ya Haji Manara kuhusiana na kufungiwa kwake, huku akiwa anazungumza kwamba hajatendewa haki. Huyo ndio the voice of the voiceless. Kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza juu ya maneno ya Jemedari Said aliyoyaandika juu ya Haji Manara? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.